Imani nalo kwa sababu Simba jana imeonyesha performance ambayo ni nzuri kuliko Yanga. Yaani huo ni uhalisia. Na kwa watu wanaojua football, sisi tumefungwa goli moja jana. Yanga amepoteza goli mbili. 2-1. Kwa hiyo mimi bado nampa credit tarehe 12 Simba Sports Club kuchukua ubingwa wa ngao ya jamii. Lakini vile vile namtabiria Simba klabu yangu kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu 2026-27 kutokana na uwezo wake wa kucheza mpira. Kikosi cha kwanza kilichoanza jana cha Simba Sports Club kimeonyesha uwezo, na kikosi cha pili ambacho ni cha watoto sasa wameonyesha uwezo. Lakini leo angalia, kikosi cha kwanza cha Yanga kimepoteana, cha pili cha Yanga kimepoteana. Kila mchezaji anacheza kwa uwezo wake binafsi.
Yanga wanasema wameficha mbinu kuelekea mechi yenu ya Jumatano.
Mbinu ipi ambayo hatuijui? Babu, performance ya mchezaji inaonekana uwanjani. Uwezo wa kila mchezaji tumeuona. Tumeona yani kwa mchezaji aliyo perform vizuri ni labda ni Max Nzengeli, amecheza vizuri. Yani mpe anapofanya vizuri. Lakini angalia leo umemuona huyu namba 20 wao Starboy. Walituibia jina nikamwambia hilo anapotea. Na sasa hivi ndo haya Shishi huyo sijui Shasha amepotea. Hakuna alichokifanya. Amekuwa nani?
Muona Hussein Sokwana. Sokwana
Anaruka ruka huyo. Haya wale wanakaribia. Watu saizi wanafuga vipaji kwenye academy, wanatuletea wachezaji wanaofuga ndevu. Sasa mimi nawaambia msimu huu wana Yanga mmekalia kuti kavu. Ubingwa ni wa Simba Sports Club.
ubingwa mapema sana, mapema sana kuzungumza.
Ni wa Simba Sports Club. Wali wa kushiba huwa unaonekana kwenye sahani. Waswahili wanasema wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Alafu useme huu wali na shiba. Uwezo umeonekana. Mpira ni mchezo wa wazi. Performance imeonekana. Yaani nitashangaa sana kama mwana Yanga atatoka hadharani na kusema timu yake imeperform vizuri. Nitashangaa. Amekuwa Shishi leo sio Shasha. Shalulile Shalulile.
Amekuwa
Tulieni.
Ana haki ya kuongea, ana haki ya kuongea.
Subirini. Mpira upo hivyo, unasikia?
Ongea na mic, ongea na mic, usiongee na watu, ongea na mic.
Sikilizeni.
Mwacheni aongee bwana.
Professionalism ya ushabiki.
Mwacheni aongee.
Yani ushabiki wa mpira anaongea mpira. Yani ushabiki sio ngumi. Mpira sio ngumi. Mpira ni furaha. Sisi ninaongea sasa. Sawa, naongea. Tunaongea jamani.
Ongea, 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 ongea.
Mpira
Ongea, maliza.
tunaongea.
Ongea.
Haya, okay.
Acha ongee.
Okay. Kama nimekosea.
Amefanya nini?
Sawa.
Forward wako amefanya nini jana? Forward wako jana amefanya nini?
Ndugu mwandishi wa habari.
Forward wako amefanya nini ule shoka? Dumbia jana amefanya nini?
Mnanihoji mimi, mnahoji hao. Naomba nizungumze. Mimi
Mwacha aongee.
mpira upo hivyo.
Mwacha aongee.
Mpira haupo hivyo.
Mwacha tu aongee.
Yaani mpira upo hivyo. Sawa. Mpira upo hivyo. Watu wanachokimaanisha ni kwamba mpira ni ushabiki na ushabiki ni furaha.
Ndio.
Yaani Simba na Yanga sio maadui. Ila kuna watu wachache kama hawa wasiojua mpira wanahisi mpira ni uadui.
Hamna alokugusa.
Mpira sio uadui. Leo Yanga akienda kushiriki klabu bingwa akaleta ubingwa Tanzania, mimi kama Mtanzania nitajivunia. Sio, unaelewa? Leo Simba akienda kushiriki akaleta ubingwa, wana Yanga watajivunia kwa sababu anawakilisha nchi. Tunapokosoa makosa tunamaanisha
Shehe, wewe unaongea kwenye kamera ujue. Nyinyi ndo wa kwanza kupiga washabiki wa Yanga ujue.
kwamba, sikiliza sasa, tunachokosoa makosa ya wachezaji tunamaanisha kwamba tunahitaji timu ifanye vizuri ili kwa faida ya nchi, sio timu.
Wewe unaongea kwa sababu kwenye kamera shehe.
Matokeo ya leo yamekuwa faraja kiasi gani kwako baada ya nyie hapo jana kupoteza, lakini wapinzani wenu pia leo siku yao wamepoteza mchezo?
Binafsi matokeo ya leo siwezi kusema ni faraja kwa wana Simba, kwa sababu ingekuwa faraja kama tungeshinda jana, lakini Yanga amepoteza na Simba amepoteza. Kwa hiyo mpaka hapa tuone tarehe 12 nani itakuwa timu bora, si unaelewa? Tutakapokutana mimi na Yanga, hapo ndo tutajua bora ni nani. Lakini kwa msimu kwa ujumla, mimi binafsi kama mwana Simba naipa credit timu yangu ya Simba kuchukua ubingwa wa 2020.
Sasa kwa nini uipe wakati hujaiona?
Sasa nimeiona jana ndugu yangu.
Umeiona? Hujaiona? Wewe umeiona wapi?
Wewe umeiona Yanga?
Mechi ya jana. Mimi nimeiona Yanga.
Mimi nilikuwa hapa.
Siwezi kujipa ubingwa mimi kwa sababu nimeiona Yanga.
Umeiona Simba jana? Umeiona Simba jana?
Nimeangalia jana Simba.
Kwenye TV?
Sio kwenye TV, ilikuwa hapa.
Mimi nimelipa kiingilio kuja kuiangalia Simba na nimelipa kiingilio kuja kuiangalia Yanga.
Umeelewa?
Lengo la kuja kuiangalia Yanga nione mshindani wangu anacheza vipi. Si ndio? Kutoa hela kuja kumuona mshindani wako na kumtathmini kwamba mshindani wangu nitakapokutana naye atanifanya nini?
Kwa hiyo kiurahisi unataka kusema ya kwamba kwele
Umetishika kwa chochote kwenye performance yako?
Kwenye performance kiukweli ni kawaida, sijatishika na niko tayari kukabiliana naye. Na nyie mmeona.
Tarehe 12
Niko tayari kukabiliana naye na akikaa vibaya anakula chuma. Akikaa vibaya nambuzua.
Huenda wakawa wameweka mtego Yanga Africans.
Nambuzua, sio kumbarua, mbuzua kabisa.
Wanasema wao wamekutana na mpinzani bora zaidi ya Polisi Kenya ambao wamekutana nao nyie jana, ndio maana kimetokea hiki kilichotokea.
Kwa kweli hapo umeongea point. Timu inayocheza na Yanga leo kidogo imenishangaza. Ilivyoingia nilijua ni zile timu za uchochoroni. Lakini ni wa moto. Na sijajua kama jana tungecheza naye ingekuwaje. Unaona? Ukweli tuseme, Yanga amecheza na mpinzani mgumu sana. Hata Waarabu kutoka huko kaskazini hawachezi vile. Ni kama huyu mwamba alikuwa ameahidiwa kitu. Lakini tunashukuru kwa sababu hata Yanga mimi najua ugumu wa mechi ya leo inawapa tathmini namna gani wajiandae kukabili Simba tarehe 12. Kwa hiyo wamekutana na mpinzani mgumu kwa kweli. Lakini tulitamani washinde.
Ulitamani?
Washinde.
Young Africans.
Nitamani washinde. Unajua kwa nini nitamani washinde? Nakuja nitamani washinde ili waje kwa maneno na uwezo wote wa kujiandaa.
Kwa nini ulitamani
Unajua bwana, ukishinda unakuwa na confidence. Hata wenyewe saa hizi wanajitathmini, wanaogopa tarehe 12. Ni kama sisi jana tulivyoshindwa, tulivyopoteza, kuna mashabiki, hata mimi nilizungumza nikasema baadhi ya wachezaji Simba siwataki kwa sababu wameonyesha kiwango kibovu. Sijui unajua ni kwa sababu ya hofu kutokana na performance ya timu. Lakini hata Yanga, hata mashabiki huko wanakozungumza wanaona uwezo wa wachezaji, lazima wana hofu kwamba je, tarehe 12 tutamkabili Simba? Lakini wangeshinda, wangekuja 90% na uhakika wa kumshinda Simba.
Kwa maana hiyo kila mmoja sasa anaenda kwa tahadhari ya kumwogopa mwenzie.
Fainali yenye mvuto.
Anaenda kuifanya fainali kuwa yenye mvuto.
Yenye mvuto kwa sababu hakuna anayemuogopa mwenzake. Kila mtu anaamini ana kikosi bora.
Kati ya sajili ambazo zimesajiliwa ndani ya Young Africans, nani leo hii umemuona ni tishio ambaye unadhani anaweza kwenda kuwa mwiba mzito siku mtakapokutana tarehe 12?
Yanga mimi naona wazawa ni tishio. Wazawa yani waliopo kumlazi sio wazawa, wale waliokuwepo wakina Maxi, wakina, lakini naona kuna mtego pale. Mimi Yanga kuna striker namuogopa pale, Mzize namuogopa. Namuona amekaa pale afu hatujajua ni amepona.
Yule Ture.
Atule wa kawaida. Tule wa kawaida.
Hussein Zokwani.
Wa kawaida. Yaani wale ni wa kawaida.
Albert Kangando kwa Ngando.
Wa kawaida. Kwa mfano hata huyu Shalulile. Shalulile ni mchezaji mzuri, lakini amecheza, amechoka. Yaani amecheza sana South Africa. Na ndio maana hata walivyomuaga.
Shalulile achana kuongea naye, wewe ongea mambo yako tu ya mambo ya Shalulile huyo akuhusu.
Okay, sawa. Sawa, ninashukuru.
Wewe tarehe 12 unaposema amechoka, wewe.
Haya, sawa. Mwandishi wa habari ananiuliza kuhusiana na mchezaji.
Acha endelea kuzungumza.
Sawa. Sawa.
Endelea kuzungumza.
Kwa tunazungumza, okay.
Kuhusiana na hicho hicho cha Shalulile.
Nikiangalia sawa. Ukiangalia wachezaji waliopo msimu uliopita, kwa mfano nakutajia, kuna mchezaji kama Baka, kuna mchezaji kama Maxi, kuna mchezaji kama Mohamed Hussein. Hao ni wachezaji ambao wana consistency nzuri. Yaani wachezaji ambao huwezi kusema tu eti nikikutana na tarehe 12 namfunga.